Jina naitwa Levina Tarimu, natokea Bairodi.
Wakusikilize kule nje, tunawanyima huku.
Namshukuru Mungu, kipindi cha ujauzito wa huyu mtoto nilikuwa nimepitiliza siku za kujifungua. Sasa miguu ikawa ilikuwa imejaa sana. Kwa wale akina mama ambao tayari labda walishapata watoto wanajua kabisa kwamba ukiwa umejaa miguu ungali ni mjamzito na ushakaribia kujifungua. Kama utajibonyeza hivi kwenye mguu afu pakibaki tobo ni tatizo. Sasa mimi miguu ikawa ilikuwa imejaa sana, kwa hiyo nikijibonyeza tu panabaki shimo. Sasa kuna dada yangu wa kiroho anaitwa Mama Queen, anasali hapa. Nikaa nimemuelezea hiyo hali, akaniambia ungekuja kanisani mchungaji akuombee. Nikamwambia sasa nitakujaje na miguu imejaa sana? Basi akaniambia nisikilize Radio Impact. Sasa nyumbani kuna kipindi tulikuwa na redio ikawa imeibiwa. Ikabidi niende kwa jirani nikamwomba kwamba niwekee nini? Aniwekee Radio Impact. Alivyoniwekea tu kusikiliza yale mahubiri, ghafla miguu ikawa imeachia. Miguu ilivyoachia nikaja kesho yake hapa.
Ghafla miguu ikaachia.
Nikaja hapa kwa mchungaji. Nilivyokuja nikamwelezea mchungaji kwamba siku zangu za kujifungua zimepitiliza. Mchungaji akaniambia kama nitaamini nitaenda nitajifungua salama. Na kweli niliamini. Baada ya siku mbili nikawa nimepelekwa General kujifungua. Nilipofika General nilienda siku ya Ijumaa. Nilipopimwa nikaambiwa njia ni ndogo, sitaweza kujifungua salama. Sasa nikasema iweje, nimeshaenda kwa mchungaji na ameniombea na nimeamini nitajifungua salama, iweje nipasuliwe operation. Basi nilienda siku ya Ijumaa, naumwa tu uchungu, ikafika Jumamosi, Jumapili bado sijajifungua. Ndugu zangu wakawa wamekata tamaa, wakatafuta mpaka daktari anifanyie upasuaji. Nikampigia mchungaji. Kwanza nilienda hospitalini nikamtumia mchungaji message. Nikamwambia nashukuru kwa maombi yako, uchungu umeshanianza, niko general. Mchungaji akaniambia niamini kwamba nitajifungua salama. Basi ndugu zangu, baada ya kutafuta daktari kwamba anifanyie upasuaji, kwenye roho yangu nikawa nakataa, nasema kwamba sintojifungua kwa upasuaji bali nitajifungua kwa njia ya kawaida, kwa sababu mchungaji aliniambia niamini. Basi nikampigia mchungaji, nilipompigia mchungaji akawa amekata simu akapiga yeye. Nikamwelezea kwamba niko hospitalini na nimeambiwa sintoweza kujifungua salama, njia ni ndogo. Mchungaji akaniombea, hakuomba sana, aliomba kidogo tu. Akaniambia niamini niende nikapime. Nilivyoenda kupimwa mara ya kwanza niliambiwa na sentimita 2 tu njia ya mtoto. Baada ya maombezi mchungaji ndio niombea, nikamfuata yule nesi. Nikamwambia naomba nipime tena. Akaniambia wewe dada umechanganyikiwa, wewe umetoka kupima sasa hivi. Nikamwambia dada, ninachokuomba naomba unipime. Kwa kesi labda nimechanganyikiwa sababu ya kuumwa uchungu, mimi sikumuelewa. Alivyonipima akaniambia na sentimita 8, kwa hiyo naweza.
Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu.
Na baada ya hapo kwa kweli nikaenda nikajifungua salama na mtoto mwenyewe ndio huyo hapa.
Huyo.